Sasa huyu hapa ni Ambrose God Jedo. Yes, kama jinsi unavyoona, upande wa kulia ni JANYBOY na huku ni Bin Falcao. Yes, najua kesho kuna mechi ambayo wanaandaa, na ndio maana niko hapa muda huu, ningependa kujua kuhusiana na maoni yao ambao wanayo kuhusiana na mechi ya kesho. So tungeweza kwa upande wa pili au upande wa kwanza huku kwa JANYBOY kuhusiana na mechi ya kesho. So sijui kama situation ikoje, bro.
Ah, ni crazy tu, tunajiandaa crazy na game.
Okay.
Ndio hivyo, yeah.
Mimi ningependa nijue hii hapa ni timu ya hii hapa ndo mara, yani mara ya kwanza vipi kucheza na timu ya
Ah, I think no, ni mara ya pili hivi kwa sababu tushawachapa, tushawakanda.
mara pili? Okay. Ushakana tayari.
Yeah.
Okay, so maandalizi yakoje sasa?
Ah, kama unavyoona tunafanya mazoezi nini, kila kitu kipo tayari kwa sababu ya kesho moja hiyo.
Yeah. Tayari. So hii hapa ndo umetia kama dola ngapi no kwa kucheza hii mechi?
Ah, I think sio kitu cha kuongea hapa, lakini kama tulivyo waambia na hela ambazo tumetia ni kichapo kiko pale pale.
Okay. Kichapo. Tuna upande wa Bin Falcao, so sijui kama situation ikoje kuhusiana na mechi ya kesho, bro.
Sasa niko vizuri na tumejiandaa vizuri sana, so yeah.
Okay, watu wengi sana wanategemea Falcao kesho atapiga kama goli 7 au 10. Kwa upande wako unasemaje?
Ah, tucheze na wanawake.
Okay.
Kwa hiyo sijui kama ni ngapi, lakini zitakazojitokeza ndio hizo hizo. Kama ni mbili, kama ni moja, hiyo hiyo, ili mradi tupate ushindi tu basi.
Okay. Ushindi.
Yeah.
Okay, na kuna jambo lingine, kuna jamaa ambaye aliniambia kama next week, ile wiki ambayo inakuja, siku ya posho kuna mechi, kuna final au vipi?
Ah, I think ni semi.
Ni semi final.
Okay. Maandalizi kwa yakoje kwanza? Hiyo yani mnaishika ipo serious au vipi?
Yeah, hiyo ni serious kwa maana tushaandaa zoezi nyingi sana kuhusiana na hizi game mbili hapo. Kwa hiyo naamini hii tutawini na ile tutawini.
Yeah.
Okay. Yeah. Sasa Falcao ushindi lazima.
Shindi lazima.
Okay, sasa Mr. JANYBOY, mimi ningependa kwa kujua kuhusiana na mchakato wa yani tuseme like wa game hizi hapa ambazo zinatokea hapa kwetu nani Pennsylvania. So ningependa kwa kujua hadi sasa hivi bado hakujawa mpango wa nini kucheza na watu wa Scranton au vipi?
Ah, nitaanza mimi afu ataenda yeye.
Yeah.
Watu wale, kwanza wale ni wadogo sana.
Okay.
Na mchakato wa kucheza nao I think ile inakuwaga ni El Clasico ya state. Sasa ile inakuwaga ni yani kila mwaka lazima tucheze nao mara pili mara tatu.
Okay. Okay.
Ye, iko hivyo. Kwa hiyo mchakato huo wa kucheza nao upo.
Yeah. Upo. Sasa kwa upande wako ngome itakuwaje mwaka huu?
Ni crazy tu, tutawapelekea moto kama kawaida.
Moto. Yeah, na mimi swali umesikia, umeelewa. So sijui kama situation ikoje kuhusiana na timu hii ya Scranton, maandalizi ya tuseme ya huu mwaka sasa. Maana najua mwaka ambao umepita mlifanya mambo mazuri sana. So huu mwaka ukoje kwa upande wako?
Kuhusiana na hiyo game, unajua game ni game nzuri. So na maandalizi ni mazuri na naamini game itakuwa nzuri maana ni El Clasico kama alivyosema mwenzangu hapo.
Okay.
Sio game ya utani. Sisi tunaweza tukichukulia utani alafu wa jamaa wakachukulia serious. So kiupande wangu mimi naweza sema ni kwamba hiyo game sio game ya kujitabiria matokeo. Hamna. Kwa sasa hivi lakini.
Okay.
So sijui kama, lakini naamini tuko vizuri, naamini tutafanya vizuri hiyo game.
Yeah, kuna jamaa fulani wa Scranton ambaye aliwahi kuniambia kama yani Falcao ule jamaa tunakuwa tunawish one day yani amie Scranton. So hiyo situation ikoje, unaweza kufanyaje?
Kwa Scranton, hamna.
Kwa nini?
Sijui familia yangu tu haiwezi kaniruhusu niende huko maana mimi nafuata familia. Yeah.
So okay, kama kwa mfano so ushama sasa Scranton, so familia imeamua umehamia pale, so hauwezi like ukajiunga na ile timu pale Scranton au vipi?
Hatuwezi tukahamia pale. Hatuwezi tukahamia pale.
Okay.
Kwa sababu sijawahi kusikia hata tetesi. Unajua mpaka mfikie kwa sehemu lazima kutakuja kama tetesi tetesi fulani. Yaani hata tetesi bado sijawahi kuzisikia, so ni ngumu.
Okay.
Yeah.
Hivi ni asilimia ngapi no Mr. JANYBOY ambao unapatia nani ile timu ya Scranton?
Ah, rudia tena hiyo swali.
Ni asilimia ngapi ambao unakuwa unaipatia ile timu ya Scranton?
Ah, kwa kutufunga sisi.
No, yani kwa
Ah, wale bado, wale bado.
wale bado kabisa.
Bado.
Okay. Okay, poa. Kama jinsi unavyoona jamaa wamesiti kama situation zipo sawa mwaka mzima, mambo kwa fresh kabisa, so mambo yatakuwa fresh na maandalizi iko sawa. Kuhusiana na kama niseme demi final kama ambayo inakuja hapo next week.
Yeah. Ni fine.
So na mechi ya kesho najua mambo yatakuwa fresh kabisa, najua Falcao yupo, JANYBOY yupo. Labda kuna jambo lolote ambalo unaweza kuambia mashabiki wa Lancaster Boys na Henry Media pia.
Mashabiki wa Lancaster Boys naweza nikawaambia tunaomba support yao ya kufika uwanjani maana unajua Siku hizi mashabiki ndio wanapana nguvu sana, unaona.
Okay.
Yeah, so mimi ningeomba support yao iwe kwa wingi zaidi. Yeah, hiyo itapendeza zaidi na itatupatia sisi nguvu ya kufanya vizuri katika game.
Yeah, inawezekana jamaa na labda na maneno tofauti kidogo. Bro, situation ikoje kwa upande wako?
Ah, bana, waje tu kama kawaida, si ni watu ambao tunawafanya wakuwe happy, so of course wafike tu uwanjani hiyo kesho kipigwe.
Waje tu. Okay. Kipigo.
Kuna watu wanaenda kupelekewa moto.
Yes. Yo, mambo ko fresh kabisa. Nashukuru sana kwa muda wa mabraza hapa ni JANYBOY na pamoja na Janice Boy, sorry.
Janice boy.
Janice Boy na pia Bin Falcao. Yeah. Tumeshukuru sana kwa muda wao. Mambo ko fresh kabisa. So thanks bro. Yeah.